Tuangalie siasa za mlimani ambapo naibu rais Rigathi Gachagua sasa anamtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kushirikiana naye kuhakikisha kuwa eneo la Mlima Kenya linasalia imara. Gachagua alizungumza mbele ya watu wa Mlima Kenya kudumisha umoja, akisema huku migawanyiko ikiendelea kushuhudiwa miongoni mwa viongozi wa eneo hilo la Mlima Kenya. Stephen Letoo ana mengi zaidi.
Siku chache tu baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufichua kuwa amekuwa akifanya maombi na kufunga katika msitu ya Mlima Kenya, sasa matunda ya safari hiyo ya siku 7 ya bila kula wala kunywa imeanza kudhihirika. Naibu rais sasa amemgeukia mpinzani wake wa kisiasa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akimtaka kuweka tofauti zao kando na kufanya kazi pamoja.
Niĩ wĩra wakwa nĩ kũnyitithania andũ o twaugire mũndũ wothe warĩ wa UDA, warĩ wa Jubilee, warĩ wa Azimio, angĩkorwo tũraria ũguo ndĩraria, tuohanĩre, tũrekanĩre, tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ. Ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, oke tũnyitane.
Gachagua akisisitiza kuwa wakati wa malumbano ya kisiasa umefika kikomo na kumtaka rais mstaafu Kenyatta kushirikiana naye kuleta umoja katika jamii za Mlima Kenya.
Inyuĩ kwĩ mũndũ mwĩna mbara nake? Ithe gĩthurano gĩtiathirire? Ithe tota mũbira? Rĩu tũnyitane twĩ nyũmba ĩmwe, twendane, tondũ tũngĩaga kwendana, twage kũiguana, tũgayũkanio, no tuone ũru.
Hatua ya naibu rais ikijiri siku chache tu baada ya mkutano uliofanyika katika eneo la Limuru uliokuwa wa kutoa mwelekeo wa jamii za Mlima Kenya na kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa msemaji wa Mlima Kenya. Aidha, matamshi ya Gachagua yamewapata wendani wake na wale wa Uhuru Kenyatta ghafla, huku naibu rais akionekana kutoa matamshi za utata, ikiwemo ile ya kupendekeza kuwa ugavi wa rasilimali ufanyike kulingana na wingi wa wapiga kura katika maeneo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.